Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, huu ni mwendelezo, hii ni kama part 3 ya issue nzima ya story ambayo ilikuwa imetokea kuhusiana na Shilole na ALIKIBA. Mambo ni ya moto kweli kweli, ni lazima ujue nini kimetokea na kupa full detail. Hiyo ndo kazi yetu hapa East Drama. So sorry, hapa Drama TZ. So leo bwana, nataka nikuelezee kuhusiana na hii situation. Tunamalizia kwenye upande wa baadhi ya watu ambao wameibuka na kuzungumzia hili swala. Mmoja kati ya watu hawa bwana ni mtu mashuhuri huko mitandaoni kama vile anafahamika kwa jina la Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi bwana ameingia na yeye pia amezungumza mengi. Sio Mange peke yake, pia vile vile kuna Ambalulu, kuna Uchebe na wengine kibao. Sio huyo tu, mpaka Baba Levo na yeye pia ametoa neno kuhusiana na hiyo issue. So mambo ni mengi kweli kweli, kuwa nasi mwanzo mwisho leo bwana, nataka nikupe full detail, yani usiache, usibaki nyuma, ujue nini kinaendelea. So kitu ambacho kimetokea bwana, mpaka mume wa Shilole of course na yeye pia amezungumza. Sasa tukirudi mwanzoni ni kwamba Mange ameposti video takriban mbili kuhusiana na huu ugomvi ulipoanzia, yani ugomvi wa
Hii ni shisha for brand,
ugomvi wa Shishi Baby, yani Mange pamoja na ALIKIBA mwenyewe. So Mange ameposti kwanza chanzo cha ugomvi baada ya mambo yote ya kutokea, kwa sababu Shilole ndo kama vile alikuja kuzindua hii issue, kwa sababu tunajua kabisa kwamba hao walishazinguana, walikuwa mambo yalikuwa yashapita, yani album ilishazinduliwa na Esha Buheti akafanyiwa vitu ambavyo vimefanyika, akaombwa msamaha, and then baadaye Shilole alipokuja kufanya interview ndo akasema kwamba yeye ni brand na pia vile vile amewazidi wote follower, kwa hiyo wanamzungumzia kwa sababu amewazidi followers. So Mange akaposti.
For brand kubwa. Yani yeye kwanzia yeye mwenyewe nimemzidi followers. Anayemzungumzia nimemzidi followers. Yani
Yeah, so hicho ndo kitu alisema. So ALIKIBA naye akaenda kubasti Clouds huko, akaenda kusema kwamba
Mange anapenda utani bwana.
Hii ni shisha.
akaenda kusema kwamba huyo Shilole hakumwalika.
Hii ni shisha.
Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba
Hii ni shisha. Hii ni shisha.
baada ya hayo yote kutokea sasa ni kwamba Mange akaja kuandika maono yake kuhusiana na hii situation, ambapo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram hapa katika Instagram ameweka post and then akaweka caption ambayo inasomeka kwamba kuna kitu niliongea last time, nilisema kwamba Ali akihisi umemuonyesha dharau, yeye atakuonyesha dharau mara 100 yake. Shishi kwenye hii video kiaina ulimnyali Ali, ndo maana leo kakufanyia dharau, yani uliwadharau wote Ali na Esha, ndio maana Ali akamaindi, yani kiaina ulikuwa unasema kwamba wewe ni mkubwa zaidi yake, lazima akumind chief. Alafu baada hapo akaendelea Mange kusema kwamba mimi mwenyewe nimeponea chupuchupu, ilibaki kidogo tu aseme yule ana nini cha kunitamanisha mimi, sio type yangu. Yani kapiga piga kona, ila ilibaki kiduchu na mimi pia anipe dongo langu. Ndo maana Ali hadi kesho hawezi kuelewana na Dai, ni sababu Dai kuna kipindi alimdharau akamnanga balaa. Yani Ali ukimwonyesha dharau 10%, yeye lazima akufanyie dharau 100%. Ila kwa hili leo Shishi, wewe ndo umelianzisha, Ali kalimaliza tu. Ulimbipu tatizo Ali kwenye dharau, ukimbipu yeye huwa anapiga kabisa. La mwisho kabisa, naomba niongelee swala la followers. Sio fair kabisa mastaa wa Tanzania kujifananisha followers na Kiba. Kiba angekuwa mtu wa drama kama nyinyi, angekuwa na followers wengi wengi kuwazidi nyinyi. Kiba followers wake wote wanamfollow kwa ajili ya mziki pekee, nothing else. Ila nyinyi wengine wanawafollow kwa drama mainly, kama Shilole kila siku ana trend kwa ajili ya broken English, never because of music. Yani Insta ya Kiba is boring na bado ako na million of followers. Nyinyi wengine mngeishi drama free, Kama Kiba mngekuwa na followers 10, alafu akacheka sana. So hii of course alichosema kuhusiana na issue ya followers ni kweli kabisa. Page ya ALIKIBA haina mambo ya drama drama, of course ni kuhusiana na mziki wake tu, lakini tofauti na mambo na page nyingine za wakina Shilole, of course utasikia leo kapigana na Uchebe, leo kafanya hivi. Kwa hiyo followers wengine wanamfuata kutokana na kwamba ni wapenzi wa udaku na sio kazi za kimziki. Ingekuwa kwamba na wenyewe pia wana followers ambao wa kazi za mziki, obviously wasingekuwa na followers wengi kiasi hicho. So hii ni point of course ameizungumza Mange. So ukiongea point tuna point out kama kawaida hapa drama, hatunaga habari za kupindisha pindisha. So ukija sasa watu ambao wamekuja kuzungumza, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kama kuna mtu anabifu naye alikuwa ni mimi, sikumwalika huyo mtu. Hayo ni maneno sasa. Sikumwalika Shilole, nilishtuka tu yuko pale ukumbini na nisingeweza kumkumbuka Shilole kwa sababu sina mazoea naye. Esha namkumbuka sana, hata unilazimishe vipi usingeweza kumkumbuka Shilole, hatupo karibu kabisa. Hayo alikuwa ni maneno ya ALIKIBA. Hiyo ikumbukwe tu kwamba hicho kitu kilitokea. So ukiachana hayo yote sasa ni kwamba watu tofauti tofauti bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano Gigy Money na yeye pia amekuja kusema kitu, Amber Lulu na yeye pia amekuja kusema kitu. Kwa mfano kuna comment hapa inaitwa Hanston underscore Wasafi amesema kwamba mfano Amber Lulu kwenye Big Sunday Kiba na Mondi anamchagua Kiba. Nikawaza hivi Kiba ashawahi msapoti yeyote? Amba hakuna, sijawahi ona. Ila Mondi show za Wasafi Festival Amba alikuwa hakosi. Wasafi TV wanamsapoti haswa, lakini yeye kaona Kiba mtu asiye na shukrani. Wasanii mjitambue, bado Amba yatakufika. So huyu jamaa naye alikuja kuweka point hapa, ameandika hivyo, lakini Amber Lulu naye akaja akajitetea hapa akasema kwamba bwana, sikiliza, sikia, nikwambie kitu, sisi tunamuoneaga tu huruma babu we, kwa kumbe mshenzi. Mimi Diamond damu kama hujui, ameandika hivyo Amber Lulu. So Amber Lulu anaonekana yuko upande wa Diamond, anamkubali Diamond. Sasa hivi ni kama vile wasanii wote wanaanza kumkataa Kiba. Sio huyo tu, Gigy Money naye pia kulikuwa kuna mambo ameyafunguka. Hebu msikilize yeye mwenyewe.
Kwa hiyo unaimba nyimbo unatuimbia sisi tuje kukusikiliza, baadaye tunashobokewa. Kwani angekaa kimya ile swali angesema tu namshukuru Shilole alifika, nimependa, eti sikumwalika. That's too deep. No, you can't do that to me. No. Mm-mm. Dadangu Shishi, I feel sorry for you, but baby, you are cool. You are a star. Shilole ni maarufu. Hauhitaji attention ya mtu yoyote. Wanakutegemea, ndio maana walikualika. Wanakutegemea, wanakuongelea baby. You are more than them, ndio maana you are topic. Kiingereza hujui, lakini ni mimi hapa pia sijui, ila tuna trend. I love you Shishi. Mimi niko upande wa Shishi, team Shishi hapa. So team Chibu, team nani? Team Shishi. Kwa hiyo tunapambania team Shishi. Kwa hiyo na chapa baridi tu, Baba Levo mwenyewe cha wake mwenyewe mpa pili unyama. Kwa hiyo lakini no. Hiyo ni big no, hell no. You can't do that to me. Kama nilikuja kwenye party.
Yeah, so hayo yalikuwa maneno ya Gigy Money kuhusiana na hiyo situation. Lakini pia sio huyo tu, Uchebe ambaye naye pia ni ex husband au ni mtu ambaye ameshawahi kuwa katika ndoa na Shilole, naye pia kulikuwa kuna vitu ambavyo amekuja kuvisema. So Uchebe aliweka post akaandika kwamba Shishi Trump, Igunga chama la wana, hujawahi niangusha hata siku moja. Mimi pia followers wangu nimepata kupitia wewe mama. Leo usibishane nao, wabishane na followers wako. Wewe ni superwoman, nakubali umeupiga mwingi leo, nakubali sana, nakubali sana, hawakuwezi, say ayeye. So hayo yalikuwa ni maneno ya Shilole kuhusiana na hiyo issue hayo yalikuwa ni maneno ya Uchebe kuhusiana na hiyo issue ya Shilole na ALIKIBA. So ni kwamba mambo bwana amekuwa ni ya moto kweli kweli, kila mtu amekuja kuweka maoni yake. So pia vile vile Baba Levo na yeye pia kuna kitu ambacho amesema kwamba Baba Levo na yeye pia kuna kitu of course amekuja kukizungumza kuhusiana na hiyo situation ambayo inaendelea kati ya ALIKIBA na Shilole. Mambo yamekuwa ni ya moto kweli kweli. Sasa Uchebe na sorry, na Baba Levo naye pia amekuja kuzungumza mambo yake mazito kweli kweli kuhusiana na hiyo issue ambayo ameifanya Shilole. So ni kwamba kiherehere kimemuisha. Kila siku nakwambiaga mtu anayekuthamini ni Diamond tu. So hayo alikuwa ni maneno ya Baba Levo, amemwambia Shilole kwamba aache kiherehere kwa sababu mtu ambaye anamthamini Shilole ni Diamond peke yake. Yeah, so mambo yamekuwa ni ya moto kweli kweli kuhusiana na hii situation. Katika video inayofuata nitazungumzia tena kuhusiana na kitu ambacho Shilole alishawahi kuzungumza way back, ambacho kimesababisha haya yote sasa hivi yaje kutokea, ni kama marudio tu. Inasemekana kwamba kulikuwa kuna ugomvi kati ya Shilole na ALIKIBA hapo zamani, and then baadaye kuna ugomvi tena ukaja kutokea kati ya Shilole na Diamond, na ikapelekea Shilole kuja kualikwa na ALIKIBA, lakini Shilole akaja tena kuyabananga, ALIKIBA akamkataa. Ndo haya mambo yakaja kutokea sasa hivi. Kuwa karibu na sisi. See you on the next video.